Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika iman, naanza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rahma na amani zimwendee yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na waliofuata mwenendo wake mpaka siku hiyo ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, ama insha Allah biidhnillahi azza wa jalla tutakumbushana kuhusiana na mama wa madhambi. Anasema qala ba'dhu alhukama, wanasema baadhi ya wenye elimu wale mahukama, mabulagha, maulama, wanasema ummahatul khataya thalathatu ashiya. Anasema mama wa madhambi wa makosa ni mambo matatu tu, ni mambo matatu. Ama ya kwanza ni alhasad, husda. Ya pili walhirs, na kuwa na pupa. Ya tatu walkibru, na kuwa na kiburi. Fa amma alkibru fakana asluhu min iblis hina takabbara wa aba an yasjuda falu'ina. Ama asili ya kiburi, ukiona mtu anafanya madhambi hujui kuna kiburi. Sasa ama asili ya kiburi imetokana na Ibilisi laanatullahi alayhi, ambaye ni sheitani. Pindi alipoamrishwa kumsujudia Nabii Adam akafanya nini? Akakataa, akawa ni mwenye kufanya nini? Akawa ni mwenye kulaaniwa. Ama mama wa pili wa madhambi akasema walhirsu, kuwa na pupa. Fa amma alhirsu fakana asluhu au fakana aslahu min Adam alayhi salatu wassalam. Ama kuwa na pupa na tamaa imetokana asili yake ni kutoka kwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Haithu qila lahu, pindi alipoambiwa, aliambiwa akule miti yote ya peponi, atumie matunda yote ya peponi, umeona, illa hadhihi shajara, isipokuwa mti mmoja tu ambaye Mwenyezi Mungu ambaye isipokuwa huyu mti mmoja usitumie. Fahamalahu alhirsu, ikampelekea pupa na tamaa ya kutaka kujua utamu wa yale matunda, Akawa ni mwenye kula, akawa ni mwenye kutolewa katika janna. Kwa hiyo asili ya madhambi na mama wa madhambi imetokana na pupa tena, ambaye imetokana na kwa Adam alayhi salatu wasalam. Ama alhasad, mama watatu ambaye ni wa madhambi ni hasad. Kusema wa amma alhasadu asluhu min Qabil ibnu Adam. Hasad imetokana, asili yake ni kutokana na Qabil mtoto wa Adam, hina qatala akhahu, pindi alipomuua ndugu yake Habil, pindi alipomuua ndugu yake ambaye ni Habil. Fasara kafiran wa mauahu nar, akawa mashukio yake ni katika moto wa Jahannam milele na milele. Kwa hiyo hayo ndiyo asili ya madhambi. Kwa hiyo insha Allah, ukiona mtu anafanya madhambi ujue ima yuko na mmoja katika hayo mambo matatu, ima yuko na kiburi, au ima yuko na husda, au ima yuko na tamaa ya kidunia. Salamu alaikum.